Shirika la ulinzi wa raia Gaza limeripoti kuwa mashambulizi ya anga ya Israel karibu na hospitali ya Kamal Adwan katika mji wa Beit Lahia kaskazini mwa Gaza yamesababisha vifo vya takriban watu 29 na kuwajeruhi wengine kadhaa alfajiri ya Ijumaa. Mashambulizi hayo yalikamilishwa na moto mkali wa ardhini, huku eneo hilo likifuatiliwa kwa karibu na magari ya kivita ya Israel, mizinga na drone, kwa mujibu wa mashuhuda. Mkurugenzi wa hospitali hiyo Hossam Abu Safia alielezea hali hiyo kuwa mbaya, akisema mashambulizi yalilenga pande za kaskazini na magharibi za hospitali hiyo. Wafanyakazi wanne waliuawa, alisema, akiongeza kuwa hospitali hiyo sasa haina madaktari wa upasuaji kufuatia uvamizi huo. Mahmoud Basal, msemaji wa shirika hilo la ulinzi wa raia, alisema kuwa vikosi vya Israel viliingia hospitali kuwaondoa wagonjwa na kuwakamata Wapalestina kadhaa. Jeshi liliamuru hospitali nzima iwe tupu na kuwapeleka watu 70 kupitia kituo cha ukaguzi kwa mahojiano na sasa hawajulikani waliko, aliongeza. Hata hivyo, jeshi la Israel limekanusha madai ya kushambulia au kuingia katika hospitali hiyo. Katika taarifa yake, limesisitiza kuwa operesheni zao za Gaza kaskazini zililenga miundombinu ya kigaidi na magaidi, zikiwemo maeneo karibu na hospitali hiyo. Mashambulizi ya asubuhi ya Ijumaa hii yameongeza mvutano katika eneo hilo ambalo tayari limeathirika vibaya, huku hospitali ya Kamal Adwan ikibaki bila huduma na wafanyakazi wake wakitawanyika na kuwanyima wakazi wa Beit Lahia huduma muhimu za matibabu. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.